Mchezaji wa timu ya Namungo FC inayoshiriki ligi kuu, Shiza Ramadhani Kichuya, amesema usajili wa Erasto Nyoni katika timu hiyo utakuwa msaada na kuahidi kufanya makubwa msimu ujao. Kichuya ameyasema hayo mjini Morogoro wakati wa sherehe ya kutimiza miaka 25 kituo cha kulea na kukuza vipaji cha Moro Kids ambacho kimetoa wachezaji wengi ikiwemo Shiza Ramadhani Kichuya, Mzamiru Yasini, Shomari Kapombe, Kibwana Shomari, Dickson Job, Zawadi Mauya pamoja na wachezaji wengine.
Kuna scenario ipo kwamba mchezaji akishapita kwenye timu kubwa za Simba na Yanga akiondoka anakuwa amedrop, lakini kwa kweli imekuwa tofauti huko Namungo umeuwasha kweli kweli. Lakini pia kuna Mzee Nyoni pale kaongezeka, wamemtambulisha leo. Watanzania wanataka kujua Kichuya ataendelea kuwepo Namungo kwa kile ambacho amekionyesha, ama simu zimeanza kuita mzee wangu?
Mimi kwanza namshukuru Mungu. Kikubwa ni kwangu mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu na mwaka mmoja ambao nilipitia mambo mengi,
Ndio.
Wamepesa madundo.
lakini unajua kwenye maisha lazima upitie hizo changamoto na ukiweza kuzishinda na maana tayari ushakuwa kiakili. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba niliweza kumaintain kile kipindi ambacho nilichokuwa napitia, nikawa naahidi tu washabiki zangu kwamba nisiwe muongeaji sana, niwe mtu wa kuonyesha vitendo.
Kula kwanza waja
Nashukuru leo hii wewe umekuja umezungumza kitu ambacho sijakwambia uzungumze. Umeona nini ambacho nimekifanya. Kwa hiyo mimi nasema bado mimi ni mchezaji wa Namungo na mkataba mwaka mmoja. Kutuletea mchezaji kama Erasto mimi kwangu kwanza ni faraja kubwa. Yaani naona kabisa kwamba sasa sababu nishacheza naye, namjua vizuri, anajua mimi ni nani. Na hata kipindi ambacho tulichokuwa wote Simba tulikuwa tukiwa nyumbani siku ya mazoezi tunapitiana. Kwa hiyo wameniletea mtu ambaye tayari mimi kwangu kama ni kaka yani. Sababu ni kaka ndani ya uwanja, kaka nje ya uwanja. Kwa hiyo nafurahia na pia nashukuru uongozi wa Namungo kwa kumleta yule mtu.
Wame mguu kama Messi wo. Mguu kama Messi.
Na kingine ambacho naweza kusema ni ahidi tu msimu ujao mimi sipendagi kuwa muongeaji sana.
Alfajiri ndo waambie mguu kama Messi wo. Mbwa.
Mtakiwasha. Mimi napendaga tu kuonyesha kiwanjani, alafu wewe uje utoe yale majibu yako.
Ah, si moto wa bendi tunawasha moto.
Ninapokosea njoo niambie. Mimi huwa nakubali ukiniambia kwa sababu ukiniambia ndo njia mojawapo ya kunifanya mimi kesho nijifunze kile nikirekebishe, nilete kizuri ili wewe ufurahi.
Onyaneke. Mpaka akome. Jomba, atulia wewe.
Ninachokiamini kwamba wewe huwezi kunifokea mimi au huwezi kunitukana kama hujui kama mimi najua mpira.
Wewe mwalimu gani?
Lazima unajua kabisa yule Kichuya ana kitu, lakini hatukioni.
Ndio maisha, vitendo kila kitu.
Lazima tumpushi ili afanye kitu. Kunipushi kwangu mimi, hata ukinitukana tayari umenipushi kwa sababu linakaa kichwani.
Katika maisha.
Yule alinitukana anajua mimi Kichuya anajua mpira.
Meno kabenda mwanangu. Ah, meno kabenda mwanangu.
Kwa hiyo lazima niongeze kitu ili aone kile ambacho anakijua kutoka kwangu, hajakiona.
Ndio mbilini ndio kabenda. Hapo ile kama piga
Kwa hiyo ndo maana naongeza juhudi kutokana na yale matusi na yale kebei na zile ambazo watu wanaponisifia.
mlingo vipi?
Mimi kila siku na push ili isitokee hatua tena mtu akaja akanitukana.
Kama ni shomo.
Yaani nataka akija kunitukana anitukane kwa mema. Unajua kuna wengine anatukana umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo matusi yako.